Tukianzia mashindano ya Qur'ani ya kitaifa ambayo yatafanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu, ambayo haya yameandaliwa na Bi Aisha Sururu Diamond Jubilee. Lakini vile vile mashindano ya Afrika ya tarehe 9 mwezi wa 4 yaliyoandaliwa na Al Hikma Foundation uwanja wa Uhuru. Lakini mashindano ya dunia tarehe 16 mwezi wa 4 ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'ani Tanzania ambayo inaongozwa na kakaangu Sheikh Apollo. Kwa nitoe wito na kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanzania nzima tujitokeze kwa wingi sana katika uwanja wetu huu wa Taifa. Na tunaona klabu zetu za mipira namna wanavyohamasishana kwa siku ya Jumamosi na Jumapili wana jambo lao taifa. Kwa leo tunafanya tukio la kidini, kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuweze kujitokeza kwa wingi. Lakini kwa niaba ya serikali niseme tu kwa mashehe zangu, sisi tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa sababu mashindano haya yanarudisha sasa maadili katika mstari wake. Na ukiangalia katika taifa letu tuna viashiria vya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hili tunawapongezeni sana na Mwenyezi Mungu awalipeni kwa hili jambo. Na sisi kama serikali hili jambo sasa tushalivaa, lishakuwa jambo la kwetu. Kwa sababu mmetupa heshima kubwa. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme tu hamjakosea. Na Waswahili wanasema anayekufanyia wema ni lazima na wewe umlipe wema. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, kama na kumbukumbu sawa sawa, Rais Samia anatimiza miaka miwili. Ndani ya miaka miwili kuna miradi ya maendeleo na kuna mambo makubwa ameyafanya. Lakini kwa viongozi hawa wa dini, kumbukumbu zinanipa ni kwamba kulikuwa na viongozi mashehe wa Zanzibar walikaa gerezani zaidi ya miaka 7. Lakini ujio wa Rais Samia akawatoa mashehe wale. Kwa hiyo hichi kitendo cha kumwalika na yeye kuwa mgeni rasmi, walau sasa mnarudisha mrejesho wa wema ambao alikufanyieni nyie mashehe, na leo mnamwalika katika shughuli hii. Na mimi niwaombe sana kwa kazi kubwa anazoifanya, basi tuzitumie siku hizi ambazo nyinyi mmemwalika kuanzia Bi Aisha Sururu pamoja na kakangu Kishki, tumuombee dua Mheshimiwa Rais. Mungu amkinge na mabaya, na kila anayemkusudia kwa mambo mabaya basi Mungu amwangamize. Kwa nini? Ni rais ambaye amefanya mambo makubwa sana.
Tunawaalika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu katika mashindano yetu makuu matatu katika nchi hii. Tunawaalika kwanza katika mashindano ya kitaifa yanayofanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023 wetu huu. Mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee, huku tukielewa mashindano haya yanaandaliwa na mama yetu kipenzi katika taasisi yake ya Bi Aisha Sururu Foundation. Mashindano ya kitaifa yataanza saa 12 asubuhi mpaka mchana. Mgeni rasmi katika mashindano hayo anatarajiwa kuwa rais wetu kipenzi Mama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawaalika ndugu zanguni, tuanze kuchangamkia tenda ya kupata kheri ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kufuatilizia mashindano haya tofauti. Mashindano ya pili ninayopenda kualika ndugu zanguni katika imani na ndugu zangu wengine, mashindano ya Afrika. Tunawaalika katika mashindano makubwa kabisa ya Afrika, mashindano ambayo yatafanyika katika uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi. Mashindano haya yanasimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Nuruddin Kishki. Tunawaalika ndugu zanguni kutoka pande zote za nchi, Dar es Salaam na mikoani, mfike katika mashindano haya ili muweze kuona maajabu ya Qur'ani, muweze kuzidisha imani zenu kwa kuisikiliza Qur'ani, ili muweze kupata maadili mema kutoka katika Qur'ani. Mgeni rasmi katika mashindano haya vile vile ni kipenzi chetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho kabisa niwaalike katika mashindano ya kimataifa au mashindano ya dunia. Tunawaalika ndugu zanguni katika imani Katika mashindano ya dunia, mashindano ambayo yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi. Mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Mgeni wetu safari hii ni kipenzi chetu, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake, na ndio maana sisi tunafanya mashindano ya Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na kuwaalika rasmi kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa ambayo yatafanyika tarehe 2 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi katika mashindano haya ya kitaifa si mwingine ni Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwenyekiti wa mashindano haya ni mama yetu Aisha Sururu chini ya taasisi yake ya Aisha Sururu Foundation. Kwa hiyo shime alaikum Waislamu na Watanzania, tuanze mapema kabisa na kuhudhuria katika mashindano ya kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 yatakayofanyikia katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Baada ya tarehe 2, wiki inayofuata, natumia fursa hii tena kuwaomba na kuwaalika Waislamu na Watanzania wote katika mashindano ya Afrika ambayo kama kawaida hufanyika katika uwanja wa mpira, na safari hii tunafanyia katika uwanja wa Uhuru kwa sababu sote tunafahamu uwanja wa Mkapa upo kwenye ukarabati. Kwa hivyo natumia fursa hii kama mwenyekiti wa mashindano haya ya Afrika kuwaalika Waislamu na Watanzania wote tusikose kuhudhuria tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Na tunashukuru wizara imetupa ushirikiano, tutamwaga maturubai na viti ndani ya pitch na maeneo mbalimbali ya uwanja ili mradi kukidhi hitajio la wapenzi wa Qur'ani. Katika mashindano ya Afrika pia mgeni rasmi si mwingine ni yule rais mahiri hodari mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mashindano ya Afrika.
Kwa mjumuiko huu, mshikamano huu, wote tuko kitu kimoja. Hasa tunawaalika Watanzania wote, hakuna kuchagua, dini zote, mataifa yote tuliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tusikia tunawakaribisha. Mashindano haya yatakuwa ni makubwa sana, yanaeleweka, kila mwaka yanafanyika mwezi wa Ramadhani na mwezi ndio ulioshushwa Qur'ani. Kwa hivyo karibuni wote mhudhurie katika mashindano hayo yatakayofanyika Diamond Jubilee na uwanja wa Uhuru pamoja na Diamond tena Jubilee mwisho, tumejumuisha kutangaza kwa pamoja. Ndio maana ukaambiwa umoja una nguvu.